Hujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya afya. Kipindi cha tiba ya afya. Mara nyingi tunapenda kuzungumzia sana kwenye masuala ya afya, na tunapozungumzia masuala ya afya tunazungumzia mazingira ambayo tunaishi nayo, na kwa kuwa tumekuwa na changamoto mbalimbali, sisi tunaona wacha tu tupate hizi dakika mbili tatu kwa ajili ya kuweza kukumbushana, kwa sababu tusipokumbushana haya magonjwa yatakuwa yanatusumbua sana. Kuna baadhi ya watu wengine wanaamka kupitia haya makumbusho yetu, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa anajua lakini kwa kusahau tu anaweza kawa anarudia zile tabia, lakini kupitia vipindi vyetu inamsaidia kuweza kukumbuka na kurudi kwenye njia. Kwa mfano mmoja, tulitoa kipindi kimoja cha namna ya kunywa maji. Kuna watu wengi huwa wanaishi hawajui namna ya kuweza kunywa maji, lakini baada ya kupitisha madarasa yetu wakasema, ah, kumbe tunatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi. Lakini kuna mwingine asa mimi nilikuwa najua lakini nasahau, au muda mwingine nadharau. Sasa hii ndio maana tukaona kwamba kila wakati tu tunakumbushana. Nimezungumzia swala la maji hapa. Kawaida watu wana kawaida moja kwamba wanapokula kunakuwa na glasi ya maji ama kunakuwa na chupa ya maji, yaani anakula na kunywa. Sasa mara nyingi tunapenda kukumbushana kwamba kitendo cha kula na kunywa ni kweli utashiba, na hicho chakula kweli kitaingia tumboni, lakini shida yake kwamba hicho chakula unachokula protein hazitokwenda kwenye mwili. Hizo protein zitachujwa, zitatoka kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo utaonekana unakula kila siku, lakini hakuna kitu kinachoingia kwenye damu ama hakuna kitu kitakachoingia, hakuna protein itakazoingia kwenye mwili. Kwa sababu gani? Tumbo litakuwa linaashumu ulichokula ni kimiminika. Sasa hiyo maana yake kwamba tumbo litaenda kufyonza zile protini zote, zitatoka kwa njia ya mkojo. Kitu gani unatakiwa kukifanya? Unachotakiwa kukifanya kwamba dakika ambazo unakula hakikisha kwamba haunywi maji. Ndani ya dakika 30 ama ndani ya lisali moja, hicho chakula kitakuwa kimefyonzwa, zile protini zote zitakuwa zinakwenda kwenye njia, kwenye mfumo wa damu, na hatima yake hicho chakula kitakuwa kimebaki makapi, na ukinywa maji maana yake utakuwa umefanya kitu sahihi. Maana yake kwamba vipi? Kunywa maji nusu saa kabla ya kula na kunywa maji nusu saa baada ya kula itasaidia sana kuweza kujenga mwili wako kupitia chakula unachokula, kwa sababu hii afya tulionayo inatokana na chakula tulichokula. Sasa unaweza ukawa umevimbiana vimbiana tu au lakini kumbe mwili wako hauna kinga. Sasa vyakula tunavyokula inategemea kwamba tuweze kupata kinga, tunaita antibody. Hizi antibody zinatokana na chakula tunachokula, ndio ukumbusho wangu wa leo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa kutwa mzima tunywe maji yasiyopungua lita 5 ama lita 3 kwa chini ya hayo maji tutakayokunywa. Kwa nini? Kwa sababu kwamba asilimia 80 ya mwili wako ni maji. Kwa hiyo kumbe mifupa kuna asilimia 25 inategemea maji. Ngozi yako asilimia 12 inategemea maji. Ubongo wako asilimia 8 inategemea maji. Ngozi inategemea maji. Sasa usipokunywa maji unaweza kuonekana ngozi yako imesinyaa, unaonekana kama mzee, lakini kumbe kwa sababu tu haunywi maji ya kutosha. Inawezekana kabisa una shida ya mifupa, maumivu yanauma, mifupa, nyonga nini, kwa sababu haupendi kunywa maji. Mpaka henka, kuna watu wengine wanasumbuliwa na tatizo la henka kwa sababu tu hawapendi kunywa maji. Kwa hiyo tunakumbushana sana tupendelee kunywa maji ya kutosha, lakini tunywe maji wakati atuli chakula, kwa sababu unapokula chakula na kunywa maji, kile chakula kina protein, zile protein zote zitaondoka, zitatoka kwa njia ya mkojo na njia ya jasho, badala ya hizo protein kwenda kwenye damu, na zikienda kwenye damu maana yake zitakuwa zinaboresha afya ya akili, zitaboresha afya ya ngozi, itaboresha afya ya mifupa, itaboresha afya ya kila kitu, kwa sababu protein ina kila sehemu ina kazi yake. Hivi vyakula tunavyokula zinaenda kugawana, kila aina ya protein zinaenda kwenye sehemu yake. Tunazungumzaga kwamba kwenye chakula unachokula ndani yake unakutana na fiber, unakutana na mafuta, unakutana na wanga, unakutana na protein za aina mbalimbali. Na hizi zote zinatakiwa zikafanye kazi kwenye mwili ama zikailipea mwili. Kwa hiyo ukizitoa maana yake mwili utakuwa umebaki mwenyewe, na mwisho wa siku ukipata magonjwa unateseka sana, kwa sababu mwili hauna uwezo wa kuweza kujikinga. Hili ndilo ambalo nimeona kwamba leo tuweze kukumbushana, na nadhani kwamba ukumbusho nadhani utawafaa sana kwa wale ambao wenye kuzingatia ama wale wenye kuamini. Basi nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi kila kipindi unachokileta, ili mradi kwamba uweze kukipata. Hiyo ndiyo dhamira yangu kubwa. Kama una changamoto yoyote nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema. Bye bye.